Yangu ambaye labda leo ni mara yako ya kwanza kukutana nami katika masomo ya kiroho. Naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT, na kanisa linalochunga linaitwa Jesus Village, liko hapa nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mungu amenipa neema nije kwako leo kwa somo tunaloliita habari njema. Asubuhi ya leo moyo wangu umetafakarishwa maneno fulani, na haya maneno yalinoga ndani ya moyo wangu kiasi cha kuona haya ndio yatakuwa habari njema kweli katika siku hii ya leo. Nitakusomea andiko, lakini kabla ya kusoma andiko nataka nimuombe Mungu awe pamoja nasi katika somo letu hili. Baba Mungu, wewe ni Mungu uliye karibu, wala sio Mungu uliye mbali. Wewe ni Mungu ambaye unaitwa tena unaitika. Umeitika tangu manabii umewaitika. Walikuuliza maswali magumu. Manabii walikuuliza maswali magumu. Wanasema mbona haya yametupata? Alafu na wewe unawajibu. Wakaja mitume walisemezana na wewe, alafu walikuuliza na wao. Na wewe Mungu ulifanyika jibu katika mambo hayo yote. Pale ambapo mtu anaona mambo hayaendi kama ambavyo Mungu umesema kwa neno lako, kuna jambo hili ambalo Nabii Hagai alilinena, ambalo alisema zitafakarini njia zenu, maana wewe unatuwazia mema katika siku zetu za kuishi kwetu, unatuwazia mema, ulisema katika Yeremia. Imani yetu imejengwa katika manabii hawa na mitume hawa, kwamba Mungu maneno uliyoyasema ndiyo maneno ya kweli ya kuanzia ufahamu wa mwanadamu anapokujua, yakae ya tafakari. Mtu asikutwe na mambo akakosa kutafakari, hata yakiwa mazuri ajue kutafakari, hata yakiwa mabaya ajue kutafakari. Katika somo hili, karibu Mungu katikati yetu, uwe nasi. Tumekaa mbele zako, wamekaa watu wengi wanatazama, wanasikiliza, watu wengi wanasikia ujumbe. Roho Mtakatifu, sema na watu hawa uliumba wewe Mungu Baba ukiwa na Mwana, na wewe Roho Mtakatifu katika uumbaji mlikuwa pamoja. Basi semeni nasi, nafsi tatu za Mungu, sema nasi kwa jina la Yesu, amen. Somo langu nililipa jina kuzitafakari njia zetu. Kuzitafakari njia zetu. Kama nilivyoomba nimesema hivi. Ukifanikiwa ni vizuri kutafakari ulipofanikiwa ili uone chanzo cha mafanikio na hata ujue kwa nini sikufanikiwa sana. Ukiwa ufanikiwe, mtu mwenye hekima anakaa anajiuliza, kwa nini sijafanikiwa? Hebu nikusomee maandiko haya ya kitabu cha Hagai, nikuanzishie mlango ule wa kwanza mstari wa 5 tu na wa 6, ambapo maandiko yanasema hivi. Takupeleka vizuri taratibu, tutaelewana. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Afu anaendelea kusema, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Tulitegemea na Mungu alitegemea, alipopanda mtu mbegu nyingi atavuna sana. Anawaambia wana wa Mungu, mmepanda mbegu nyingi mmevuna kidogo. Msione ni jambo dogo, tafakarini. Na mimi nikawaza kama neno hili lingenenwa kwangu au lingenenwa kwa mpendwa mshirika wangu au mtu huyu ninayesema naye, umepanda mbegu nyingi lakini umevuna kidogo. Mungu atakushangaa.
Yaani wewe ushangai. Ushangai umepanda mbegu nyingi alafu unavuna kidogo. Wewe ushangai. Ilikuwa basi mtu kwa hekima na maarifa tuliyopewa na Mungu, mtu akae ajione. Nikasema kama mtu gani kwa mfano kwenye eneo hili? Nikakumbuka watu wengi wajasiriamali wengi kwa macho yako. Una wajasiriamali wana bidii jamani. Wafanyabiashara wenye bidii wamewekeza katika miradi mingi, lakini mavuno yake mtu anashughulika sana mpaka mnasema huyu Mungu ameshamjalia bidii hii itamzalia, hata mnategemea atainuka kimaendeleo. Mnachoshangaa bidii ni nyingi. Anakuambia sasa nimeanzisha mradi mwingine. Ule wa kwanza asema, ule wa kwanza nimeona unasumbua, si unajua wakati wa mvua inakuwa mgumu sana. Nimeanzisha sasa. Sasa nimegundua kwamba kuuza chai wakati wa jua kali ni mgumu sana. Sasa nimeanzisha mradi wa ice cream. Kidogo namkuta ana ndizi mbivu kichwani, namuuliza mbona una mbivu? Anasema saa hizi ni msimu wa ndizi, nimeanzisha mradi mwingine. Yaani yeye miradi ni kama inakuja kama inamwagika, ila mafanikio ni madogo. Katika Mungu na katika neno la Hagai, Mungu anasema si ungetafakari tu mwenzangu, si ungekaa ujihoji. Lakini anasema tena, mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Ngoja nikwambie kitu cha kushangaza siku moja. Nilikuwa na mshirika mwanangu. Najua mshirika mwanangu, yaani ni mwanangu, ni mkamwana, lakini mshirika. Sasa mimi baba yao na wakati wamejifungua na mimi naonyesha, na mimi nimefurahi kuwa na mkamwana, natafuta kasupu. Nawaambia kijana wangu, mpelekee mkamwana wangu kasupu anywe. Namchinjia kambuzi. Namchinjia kambuzi na wanapeleka kule, wanakunywa supu, wanakunywa mitori, ili ajue kwamba na baba mkwe naye amefurahi ni kuolewa na mwanae. Sasa yeye atajua lini nampenda. Yeye anajua mmewe kwamba ndiye anampenda. Baba mkwe naye amefurahi kuwa na mkamwana hasa wa aina yake. Nampa. Kitu kilichonishangaza, wenzake nilipokuwa na wapo wakikaa wiki mbili tatu, wameshang'aa uso, wanatokwa na kijasho puani, wanakunywa supu. Huyu naona anazidi kukauka. Tena anasema hivi, mniwekee kwenye thermos uji nitakunywa usiku. Wanawekewa thermos moja la uji, moja la mtori na supu iliyowekwa kwenye hot pot. Lakini wiki tatu zimepita, mtu bado hangaingai hata kaufu. Nikasema hii nayo mbona ni kali? Yaani mgumu kiasi gani asisikie kasupu kama ingia mwilini. Nikamwambia mwanangu, njoo tuombe Mungu. Sio kawaida. Nikatafakari. Kwa nini mtu anakula vitu vilaini namna hii, vitu vizuri, vinyama nyama, visupusupu, vimtoritori, viuji vya Tandibondi na Blue Band havisaidii? Njoo tuombe. Unajua pepo alinicheka siku hiyo. Wakasema tumemaliza ndafu, tumemaliza na mikungu ya ndizi. Ni sisi tulikuwa tunakula. Yaani kama hakuna kutafakari hutajua sisi. Tukalifukuza bwana. Mkamwana akala supu na mitori, mkamwana kamwona amekuwa na afya. Habari ya kuchoka choka kwamba alikuwa mjamzito imekwenda, amekuwa na afya, anakuja ibada ana afya, wanaleta mtoto tunamtukuza Mungu pale kanisani ana afya. Nasema hivi, unaweza ukala usishibe. Unakula lakini ushibi. Yaani lazima utafakari. Watu wote wanaokula wananenepeshwa na vyakula. Jamani, vyakula vinajenga mwili. Vyakula vinaletea joto. Vyakula vina kazi yake. Sasa mtu anakula havibadilishi mwili. Anakula sima kubwa, anakula nyama, anakula marage, anakula, habadiliki. Mbona ushibi? Mbona ushibi? Mbona dalili za kushiba mtu? Wanakunywa, Biblia inasema, lakini hamkujazwa na vinywaji.
Anasema tafakarini njia zenu. Watu wanakula wanakunywa na juisi, watu wanakula wanakunywa na Coca-Cola, wanateremshia. Watu hawaishi kwa shida, wana tufiriji twao, wana nini, yaani ukifika nyumbani kwao wana matunda mezani, lakini unakuta mtu mmoja aliyekonda kabisa katikati yao na kwenye kula mko naye. Haya sio mambo ya kunyamaza na kuangalia tu mambo bora yalienda. Mtu aweze kusema kwani mimi na atafakari. Unajua, ngoja nikwambie, Israeli siku moja walilia wakamwambia Mungu katika kitabu kile cha Yeremia 14 mstari wa 19, walilia wakamwambia Mungu, je, umemkataa Yuda kabisa? Roho yako umemchukia Sayuni? Mbona umetupiga tusiwe na dawa ya kutuponya? Tulitazamia amani, lakini hakuja mema yoyote. Tulitazamia wakati wa kupona, na tazama kufadhaika tu. Walipoona jambo hili hawakuona ni jambo la, walikaa wakatafakari njia hii ikoje. Tuna Mungu wetu, Mungu anaitwa mfalme wa amani, ambaye uweza wa kifalme unakaa mabegani mwake. Ndiye Mungu wetu, ndiye baba yetu, ndiye Mungu wa taifa la Israeli. Tulitazamia amani. Sisi ni kuhenya tu, ni kupigana na Wafilisti kila siku, ni kuteswa, ni kuteswa, ni kuuawa. Kwa nini? Walijihoji. Lakini maandiko ya Hagai yanaendelea, anasema mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Yaani hata mtu amekula, amekunywa, amefanya, akijivika tena nguo, hata mavazi yanakuwa kama hayamsaidii. Yaani unaona, unajua kuna watu unajua watu wengi wanasema mtu ndiye mzuri, wakati mwingine na nguo ndio zinakufanya mzuri, zinanogesha. Kuna watu nguo zinawakubali, yaani akivaa hivi ile nguo aliyovaa inamkubali. Si unaona hivi kama hivi hapa nakunyuna, si unaona nimeweka suti, si unaona? Si unaona nimeweka na tai, si unaona? Inawezekana nikisimama hivi nikubali, lakini naweza ikanikataa. Watu wakawa wananung'unika. Mimi niliona mtu mmoja alipigwa picha bwana harusi wa harusi moja huko Roma. Harusi moja ilifungwa huko Roma, nikamwona kwenye gazeti. Sasa mimi kwa sababu mambo ya tai na nini na nimezoea zoea kufunga matai. Sasa mtu akifunga tai vibaya huwa nasikia vibaya, hata kwenye gazeti tu ukimuona. Sasa bwana, nikaona bwana harusi amepigwa picha, litai limefungwa kama mtu aliyefunga kuni jamani. Sasa nikasema huko Roma hawakutafuta hata mtu mwingine anajua kufunga tai, yaani wakamfungia bwana harusi tai kama kuni, au litai lenyewe likashukia upande huu, limkia moja limetoka nje, bwana harusi. Sikujisikia vizuri kabisa. Kweli sikujisikia vizuri. Yaani unajivika nguo lakini hazitii moto. Watu wangapi wanavaa? Watu wangapi? Mimi nimeona pale kwenye lango letu la chuo kikuu hapa. Hapa ni lango letu la chuo kikuu. Yaani mimi kuna nguo nimeona huko. Yaani ameweka mabango yanasema hivi: mtu mwenye mavazi ya namna hii haruhusiwi katika chuo kikuu hiki cha Dar es Salaam. Ukienda hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nenda utaona mabango. Wameweka zile nguo. Yaani umevaa nguo mpaka watu wakaandika mabango, mpaka utawala wa chuo ukabidi kuandika kwamba hii hapana. Yaani hii haitii joto, hii hapana. Yaani haivutii, hii hapana. Mungu alitaka tuvae mavazi ya kusetiri watu wapate na. Unapovaa usisababishe wenzako wanakasirika barabarani. Wazazi wanakasirika japokuwa hawakukuzaa. Hata wanaume wengine wanakasirika. Unajua sisi wanaume tunavumilia mengi. Mwanaume bwana anaweza kumuona mama anapenda nguo za ajabu ajabu. Kwani wewe kila siku utamfanya mke wako unamwandama. Wewe na akili, uishi naye kwa akili. Sasa wewe utakuwa mtu wako wa kuondoa, wa kumsemesha kila siku na kumdogoma ni huyu mama. Hiyo nguo fupi mama na wewe. Wewe huoni inaonyesha nani? Anaenda anabadilisha. Ah, hiyo hapana, hiyo ndio kabisa, toa, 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 toa. Mwisho na wewe utatolewa. Na mwisho utalaumiwa. Mwisho utakuta mke wako hana amani. Sasa mwisho unaona mwinjilisti anafanyaje? Ananyamaza. Kama vile amekubali. Yaani kama vile amekubali. Wanaume wengi wako kama wamekubali, lakini hawajakubali.
Ni rahisi kunyamaza ukiona makahaba mjini, lakini kunyamaza kwa mke wako ni pale ambapo umeona sasa nakuwa mimi kero kwa mke wangu, mbona amani itakosekana hapa ndani? Tunanyamaza mwenzangu sisi. Hivi niwaulize, Yesu Kristo alinyamaza? Yesu ananyamaza hivi yale walipomtemea mate, kwa nini alinyamaza? Walipomwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, haya tukuone, kwa nini alinyamaza? Unajua alinyamaza mpaka wakati mwingine Petro alikuwa anamwambia sasa na wewe Bwana umenyamaza Mungu, amuru moto, wewe ni Mungu, vitu vinaharibika mbele yako. Lakini Yesu alinyamaza. Zamani nilipookoka, tuna wimbo tuliokuwa tunaimba pale pale kwenye kanisa letu la Bugando zamani. Tulikuwa tunaimba hivi: Bwana Yesu alikuwa na uwezo wa kusema, lakini yeye aliposema alinyamaza kimya. Bwana Yesu alikuwa na uwezo wa kupiga, lakini yeye alipopigwa alinyamaza kimya, alinyamaza kimya, alinyamaza kimya. Yaani tulikuwa tunaimba alinyamaza kimya. Na mume ni mfano wa Kristo, anaweza akanyamaza. Lakini mavazi hayo na nguo mtu alizovaa hazikutia joto, hazikutia. Na maandiko mengine yanasema yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Yaani ni maneno ya ajabu. Unapata watu wote wana mishahara. Mimi kwa nikakaa na washirika wangu hapa nikauliza, hivi mimi ni nani? Mimi nishafanya msaada wa watu wenye shida ambao hawana chakula, mtu mwenye watoto wawili. Nikaamua kusaidia wakati wa shida yao walipopitia hiyo shida na dhiki. Tuliondoka na mama tukapeleka chakula, tukapima chakula pale, tukaona wamekula chakula mwezi mzima, wanakula na mpaka kimebaki. Tulichukua mchele kilo kadhaa, tukachukua unga kilo kadhaa, tukachukua maharage kilo kadhaa, tukachukua sukari kilo kadhaa, tukachukua mafuta ya lita 3 ya kupikia, tukachukua, tukapeleka kila kitu, tukapeleka pale. Hata tukawapa na tuhela siku la kubadilisha wapate tunyama. Tukajumlisha hela ikafika kama 120,000. Hapo watu wanakula mwezi mzima, walikula nyumba ya mke na watoto wawili. Alafu nikashangaa washirika wangu, kuna wengine wanakamshahara kamilioni nako wanaishiwa. Nikajiuliza, mnakula zote mmezila kwenye chakula, mmekula wali na nyama na ugali, 1,500,000 zimeisha kwa siku 30. Mbona hamtafakari mambo jamani? Hela zote zinaenda wapi? Mbona mjui hela zinaenda wapi? Mmekuwa kama mmeweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Kumbe bwana, watu wana madeni kwenye vikoba, wana madeni kwenye nani, sijui wana kwenye vitu. Watu mimi nashangaa wana mpaka madeni, wanalipa na riba. Haya, nimekuta wengine yani wa magonjwa ndani ya nyumba hii, utadhani mbu wamehamia hiyo nyumba. Malaria ni kila wakati hiyo nyumba. Akitoka baba anaingia mama, akitoka mama wanaingia watoto wote watano, wote ni malaria. Watoto ni kupiga sindano mpeleke. Wakienda pharmacy wanajulikana kama wateja wa duka la nyama. Wakifika sema, Mama Esther, karibu mteja wetu. Hospitali kwenye pharmacy ni wateja maarufu. Alafu yule mama ana vichupa vya dawa juu ya kabati ile la vyombo. Hapo kwenye kabati la vyombo juu hapo ana vichupa. Nikimuuliza hii dawa gani, anasema hii ni Methodex. Yeye mwenyewe amefika la 4 shule, lakini anaongea Kiingereza cha dawa tu, tadhani amesomea udaktari. Hii ni nini Methodex? Na hii anasema hii ni potassium manganate. Na hii anasema hii ni ile dawa ya tumbo, kama kuumwa kwa tumbo haraka. Anayesema. Na hii asema hii ni antibiotic. Na hii asema hii ni vitamin B. Jamani, mama ulishasomea siku moja udaktari ama unesi? Hapana. Tabu zimekuwa tabu za magonjwa za magonjwa. Hakuna anayetafakari kwa nini tunapata hela na magonjwa yanazidi humu ndani. Kuna nini? Labda kuna jibu katika Bwana. Waisraeli wasema tulitegemea wakati wa kupona, wala hatukuona uponyaji wowote. Walienda kwa Mungu, waliuliza hii nini maana yake Mungu?
Unajua Mungu aliwajibu akamwambia, hivi ndivyo walivyotaka wenyewe, hawakuzuia miguu yao kwenda huku na kule kwenye mambo maovu. Nimekasirika, nimeachilia nguvu ya mateso ili wasijivune. Hizi hela zisiwafanye kujivuna, wajiulize ili wanirudie. Lakini kwa sababu hakuna kujihoji, mambo yanaendelea. Anasema Bwana majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Hali hizi ninazozisema hapo juu kwenye kitabu cha Hagai zinawapata waliookoka na hata wengi wa wale ambao hawajaokoka, sio wa upande mmoja tu. Nafikiri katika maandiko haya tunaona kuwa watu waliokuwa na hali za maisha walizotazamia kuwa zitaleta furaha na mafanikio, lakini kinyume chake ndicho kilichotokea. Kumbe walikuwa watafakari. Imeandikwa, siku ya kufanikiwa ufurahi na siku mbaya ufikiri. Yaani hii Biblia jamani, mimi namshukuru Mungu kuifahamu kitabu hiki. Kitabu nilichelewa kukifahamu, lakini namshukuru Mungu baadaye. Yaani mimi napata utamu sana. Siku ya kufanikiwa ufurahi, siku ya mabaya kufikiri. Mtu mwenye hekima hutafakari matokeo ya kila jambo ili kupata uhakika ni nini hasa kimetokea hata akapata mafanikio aliyonayo, au ni nini hasa kimetokea kilichosababisha dhiki aliyonayo. Hapokei tu lolote. Mtu mwenye hekima anaongozwa na Mhubiri 7 mstari wa 14. Siku ya mafanikio afurahi, atafakari mpaka afurahi, na siku ya kupata mabaya atafakari mpaka ajue sababu. Hii ni kwa sababu ndani ya mafanikio pia, hata kama umefanikiwa utafakari. Ndani ya mafanikio pia yawezekana kuna mapungufu yaliyopunguza kiwango cha hayo mafanikio ulionayo. Unajua watu wamepata kidogo tu, kahela kidogo tu, kama mafanikio kidogo tu, utadhani sasa ndio wameongoza mafanikio katika Tanzania. Mtu mmoja aliambiwa na mke wake, walikuwa hajaokoka, lakini ushauri wa mke mara kwa mara ni msaidizi tu, sio kwa sababu tu ya ulokole. Mwanamke ni msaidizi tu. Wakitoka kazini wanaenda wanapanda, kuna ni hoteli moja ilikuwa inaitwa Msoma Hoteli. Wanakwenda pale wanapanda pale juu kwenye ile hoteli, wanakaa viti vya juu pale kwenye kaunta, wanaagiza bia baridi, wanaanza kunywa. Lakini yule mama anaangalia watu walioko pale, wote waliokuwa pale, akaona wafanyabiashara wakubwa wako pale, viongozi wakubwa wa serikali wako pale, watu wenye vyeo vyao, watu wenye afya zao, yani afya zao wanazo, hata yani una dalili kwamba na hela wanazo. Unajua kuna mtu ambaye ukimtazama hivi unajua na hela anazo, lakini yule baba wa watu ambaye alikuwa naye anaenda pale, yeye alikuwa na kazi kadogo, kamshahara kadogo. Sasa akasema yeye moyoni, kwa upendo wa kumpenda mke wake, akasema mke wangu huyu ataona mimi yeye anaishi kwa shida, majirani wote wanaenda Msoma Hoteli wanakunywa, wanakula nyama ya kuchoma, na mimi ni siku nimepata mshahara mwisho wa mwezi, nimpeleke na mke wangu naye aende pale tuagize na sisi tunywe. Sasa kumbe wakati mama anakunywa anatafakari, hivi kweli mimi na hao watu na mume wangu na hao watu waliokaa hapa, hivi hao watu waliokaa hapa mimi ni saizi yangu, mume wangu ana saizi ya kukaa huko kwenye kikao cha hawa mume wangu naye yumo. Hawa matajiri wakubwa wanakunywa hela zao na mume wangu. Akatoka siku moja akaenda nyumbani akamwambia mume wangu, naomba unisamehe tu mume wangu, yaani nikwambie neno hili linanijia moyoni, usijisikie vibaya, eti utajisikia vibaya. Akamwambia wewe sema. Akamwambia mume wangu, wakati ule alikuwa Rais Mkapa, akamwambia mume wangu, Rais Mkapa angeagiza kwamba watu maskini, kaya maskini ziandikishwe katika kila mtaa na majina yapelekwe kwenye kwa mkuu wa mkoa na baadaye afikishwe kwa wizara husika na baadaye apate taarifa kwamba katika Watanzania ni watu gani wao wa kupewa msaada, misaada inayotoka nje wafikiriwe hao kwanza. Anaambia mume wangu, nakuhakikishia jina lako lingepelekwa. Jina lako mume wangu lingepelekwa. Sasa najiona unajiunga na watu ambao wana hela zao, wanaishi kwa hela zao, Na wewe unakaa unakunywa bia, tuhela tudogo tunakotupata baba, si tungejitunza tunakusomesha watoto, lakini nakunywa tena. Hatumo sisi katika watu wa haki hiyo ya kustarehe kiwango hicho. Yale yalikuwa mashauri ya mama, mama tu, mwanamke tu, msaidizi wa mume wake. Mume alinyamaza kimya, lilimuuma. Mimi ninakupeleka wewe ili usikondeane hapo ukajiona wewe maskini hapa duniani, wakati Mungu akuja amekusaidia kiwango fulani tunaweza weza. Na kupa wewe tena unaniambia mimi naweza kuandikishwa mbegu kwa Mkapa mimi? Mama akamwambia basi tutakuwa tunaenda, lakini tukifika wakati unaagiza bia yako, mimi nipe soda ya Fanta tu. Nitakusubiri mpaka mume wangu unywe hizo bia zako za utajiri. Waliendelea hivyo. Baba baadaye siku moja baba akasema, mimi sasa nakunywa, naona sioni hata faida ya kunywa. Mke wangu anasononeka harufu, nikinywa nasikia anasikia harufu. Akamwambia mke wangu, sasa useme moja, kama unataka tuokoke tuokoke. Haya mambo ya kukaa kama mlokole, kuishi kama mlokole, afadhali tuokoke. Tuache kabisa ijulikane kwamba sisi tumeokoka, tumeacha dhambi, tumeacha pombe, ijulikane. Lakini hii ya kukaa tunasononeka, bwana mimi sitaki. Akamwambia baba, umesema vizuri mume wangu jamani. Yaani mume wangu umesema kitu ambacho kilikaa moyoni, unajua, unafahamu mbaki na mama Esther na mume wake. Yaani wale baba anakuambia unaona maisha yao. Wokovu ndio umewasaidia vile. Baba, tukiamua na tuamue. Unanielewa mwanangu? Msikilizaji wangu, siku ya kufanikiwa ufurahi, lakini siku ya mabaya ikitokea ufikiri. Na nimesema hii sababu ya ndani kabisa ya mafanikio kuchunguza. Labda umechunguza, ungegundua unapojiona umefanikiwa, umefanikiwa kidogo tu. Huenda kuna kitu kimeharibika, kimekosewa pale. Ungefanya, kuna uwezekano kabisa kuwa ungefanikiwa zaidi. Wale watu ambao wanadhani wamefanikiwa wangetafakari, wangegundua kwamba wangefanikiwa zaidi kama wangekaa chini na kutafakari. Unajua kutafakarisha neno hili. Nikiutafakarisha utanielewa, utasema hapo sawa. Moja, huenda unalala kibosi. Wewe sawa, una hela, hujalala njaa, unavaa vizuri wakati wa sikukuu ya Christmas, wakati wa Idi unalala, unavaa vizuri. Lakini huenda wewe unalala kibosi. Na tunaita kibosi maana kama kitajiri. Unadhani matajiri waliupata utajiri kwa kulala? Wewe umewaona leo wanaokula mavuno ya taabu yao ya kutolala kwa miaka ya nyuma mingi iliyopita. Na wewe ungewahi kuamka na kuanza kushughulika mapema, ungekuwa umefanikiwa zaidi. Lakini wewe unasema ni bosi bosi, majirani zangu mbona wanalala? Wenzako waliteseka zamani. Matajiri wengi ni watu waliopitia tabu nyingi. Unawaona leo wanakula, wanalala, wanaketi kwenye maviti marefu, ni baada ya tabu nyingi. Utafakari njia yao. Hayo mafanikio sio mwisho. Hayo mafanikio ni mafanikio ya mtu mwenye kupenda usingizi. Ungejua saa za kulala na saa za kazi. Biblia inasema amka wewe usinziaye. Unalala lala saa tu. Yaani mwanamume mzima unalala tu. Jamani. Au huenda huoni umuhimu wa kushirikiana na mkeo katika biashara yako au hata huduma yako hii ya kitumishi. Na kumbe huyu mama ana kahuzuni kasiri ka moyoni mwake, na Mungu amemhesabia kwamba ana haki. Alikuwa anatamani afanye kazi na mume wake, alitaka ashirikiane na mume wake, lakini mume hataki. Lakini Mungu amemhesabia haki. Maana mwanamke alifahamu kwamba Mungu alisema kwamba si vyema mume awe peke yake. Mama ameshikamana na hilo, na wewe unapingana na hilo, unasema mimi sitaki kwenda na wanawake kwenye kazi, yeye ni ngoja hapa nyumbani. Kumbe kule mambo hayaendi. Ungeshirikiana na mkeo, hali ya biashara, hali ya huduma isingekuwa. Nakueleza mimi, mafanikio uliyo nayo ni yale yaliyopunguzwa na maumivu ya mama mbele za Mungu. Au huenda unaibiwa, unahujumiwa na wafanyakazi kwa sababu hata wewe ulitajirika kwa ujanja tu, uliibaiba. Hata hela za mtaji wa kwanza wa kuanzia biashara ulipata sio halali. Sasa unataka ukaa unataka Tafakari kwa nini unaibiwa ndugu. Apandacho mtu anavuna, rafiki yako. Kama ni dhiki ya kutofanikiwa, bado ni vyema kuona kama umejitahidi kuzuia hali hiyo kwa kiasi gani kwa tafakari yako. Huenda kulikuwa na uzembe fulani kwa upande wako. Yaani nakwambia ndugu zangu, Hagai anasema hivi, tafakari njia zetu. Nikisoma kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 6 mstari wa 13, mtu mmoja aitwaye Gideon aliona akimwambia Mungu, "Eh Bwana Mungu wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani." Malaika anamwambia Bwana yunawe shujaa, lakini anatafakari hivi, huyu Bwana ambaye anasema tunaye ni yupi? Ni yule Bwana baba zetu waliotuambia aliwatoa Misri mpaka bahari katika wakapita. Leo mbona haikatiki? Wa Midiani wanatutesa, tumejificha kwenye mialo. Mungu huyu wa sifa kuu nyingi zilizoandikwa kwenye Biblia, mbona mimi kwangu simuoni Mungu wa matendo makuu? Mtu mwenye hekima anatafakari. Unajua Mungu alimwambia Gideon, inuka, je, inuka sasa. Je, sio mimi niliyesema nawe? Huu ni wakati wangu, nimefika wa kuambia inawezekana, inuka. Lakini baada ya kulalamika, mwenye hekima anajiuliza, mbona haya yote yametupata? Halalamiki, halaumu Mungu kwa lolote, anaanza kutafakari na kwa Mungu anapata majibu. Lakini nikamsoma Daniel. Daniel katika mlango wa 9 mstari wa 13. Anasema hivi Daniel, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa, mabaya haya yote yametupata, lakini hata hivyo hatukumuomba Bwana Mungu wetu atupe fadhili zake ili tugeuke na kuyaacha maovu yetu na kuitambua kweli yake. Daniel amekaa akasema imeandikwa kwenye Torati. Unaona, ni mtu mwenye tafakari kwamba aliona akagundua kwamba mabaya kweli yametupata, hatukuchukua hatua ya kuomba Mungu, tumekaa tu. Na mtu mmoja anaitwa Mfalme Asa, nimemsoma naye kwenye Biblia katika Mambo ya Nyakati, anasema siku hizo Asa akaugua ugonjwa wa miguu. Akaugua ugonjwa wa miguu sana, akaanza kwenda kwa waganga, anatumikia mfalme, mfalme anatumikia Mungu wa Israeli kwenye taifa la Israeli. Lakini alipopata shida ya kuona sababu ya kumwambia Mungu habari ya ugonjwa wake, anaumwa tu amenyamaza, anaumwa tu amenyamaza, anauliza habari za waganga. Mimi nikwambie, tuna hata walokole nakwambia wameumwa. Unajua ukienda anakwambia mimi nakunywa nani? Nakunywa dawa za mama Yoyo. Kuna wamama wanaitwa mama Yoyo. Wewe umepata wapi dawa? Anasema nimepata kwa mama Yoyo. Watu wanasumbuka na madawa ya mama Yoyo. Hakuna wamwambii mchungaji, hawaombewi na mtu yoyote. Watu hawajui kanisani kwamba ana shida. Kuna watu wana shida za ndani kwa ndani na kueleza Mungu. Mfalme Asa alikaa kimya miaka miwili alikufa. Lakini Mungu alichosema baada ya Asa kufa, alisema hivi, Asa hakunitafuta uso wakati wa tabu yake isipokuwa waganga. Yaani nakwambia hivi, Daniel anasema hatukumuomba Mungu. Haya yote yamekuja, ni mambo mabaya, ni mambo mabaya sana, sio kidogo. Lakini kwa nini yametupata? Mungu mwema, Mungu anaitwa Mungu mwema, aliye mwema peke yake, anayewaza Juu ya mwanadamu amefikaje mpaka mateso haya yamefikia kiwango hiki? Lazima ndugu yangu ufikie mahali pa kutafakari njia za maisha. Ufikiri wakati mwingine mambo haya mbona yamenikaba, mambo haya yamenipata. Hata angelikuwa ni mshirika wangu ningemwambia usivumilie kwa kiwango hiki. Unamwona mtu anakonda tu kimya kimya, anakonda kimya kimya. Unakonda nini? Mmoja nikamwita, mbona unakonda? Mbona unakonda mwanangu? Una shida? Mchungaji sio sana, lakini nitapanga siku moja mchungaji, siku moja tutaongea. Kaambia tuongee sasa, kesho utakuwa umekonda zaidi ya leo. Tuongee sasa. Mchungaji, sio vizuri kusema siri za ndani ya nyumba, lakini wakati mwingine mchungaji napitia majaribu. Mwenzako amekufanya nini? Sio mkarimu sawa sawa. Yuko tayari apike chakula cha aina yote tule, lakini sio mkarimu sana kwa mambo muhimu. Wakati mwingine nakuwa kama nasumangwa. Unasumangwa? Ushibi, uchoki. Nakuta sina raha mchungaji. La, sema jamani, haya mambo ya chini kwa chini nayo yanahitaji msaada, yanahitaji tafakari. Na wachungaji tutumieni jamani zaidi, kwa kweli tutumieni. Lakini siku moja pia Israel, katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 4 mstari ule wa 3 nasoma hivi: hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Yaani watu waliotafakari wanasema, mbona sisi watu wa Mungu, taifa la Mungu Israeli, tupigwe na Wafilisti? Sisi tumeenda kwenye vita Bwana, kwenye vita taifa la Wafilisti limetupiga sisi taifa la Mungu. Hii sio kawaida. Twendeni tukamuulize Mungu. Au labda ni kwa sababu hili sanduku la agano halipo, tumeacha limelala kwa kina Obedi Edom. Tukalichukue tulirudishe. Watu wanatafakari kutokana na maandiko haya, mifano hii mbalimbali. Mtu mwenye hekima atatafakari maisha aliyonayo. Kama ningeambiwa niseme na mtu aliyeokoka kama hivi ninavyosema nao hivi, mbele yangu kuna waliookoka ambao hawajaokoka. Sio kwamba hawajaokoka hawataki kuokoka, ni kwa sababu saa ya wokovu. Kwa hiyo nasema na wengine ambao wameshaokoka na wengine ambao wataokoka, wengine kuanzia leo wanaokoka. Hali za hewa haziwaruhusu. Tafakari ya masomo haya ninayofundisha hazitamruhusu kukaa bila Yesu. Usizani maneno haya yanayokuja unayoyasikia hayana maana kwenye maisha yako. Utafakari, kaa na mama, kaa na mume wako, wazeni tena kama mmewaza vizuri juu ya mambo haya yanayowapata. Na kama ningekuwa nazungumza na mtu ambaye ameokoka, ningemuuliza mambo ya kutafakari na maswali ambayo yanamsukuma kwenye kutafakari. Swali la kwanza ningesema ajihoji, mbona nguvu zangu za kiroho si kama zamani? Watu hawana nguvu, zimepungua nguvu za kiroho. Watu wa zamani wamepoa, yaani nikwambie, ajiulize mbona, na aseme mbona siku hizi sio mwaminifu hata wa ibada. Mtu ni mlokole mpaka mabosi wa ofisini wamwambie leo uendi kanisani, anasema taenda tu leo, nisikia uchovu sana. Mlokole watu wanamshangaa, wapangaji wanamshangaa.
Ni baba limoja lilikuwa lijaokoka pale Iringa, lilikuwa linajua mke wangu ameokoka. Unajua lilikuwa linafurahi, linafurahia sana, anasema hivi, mimi bwana na mke aliyokoka. Unajua mimi mke wangu, anaambia wenzake, mimi mke wangu ameokoka. Hamna mtu hawezi kumchezea yule, namwamini ya. Yule wanaume wenyewe wana block, mke wangu ni mlokole bwana, wacha ni moto wa kuotea mbali. Mimi mke wangu ameokoka, hata kama mimi sijaokoka ananiombea hivi. Ananiombea, alafu ni wangu mwenyewe na hakika. Kwa hiyo akasema mke wangu mimi namhakikisha kwamba anaenda ibada. Sasa siku hiyo anakuta ni siku ya ibada, Jumatano jioni watu wameenda ibada. Mama yuko nyumbani akamtengenezea kachai na tunyama twa kukaanga. Anamletea baba pale yale saa 10 na nusu, saa ya ibada imepita saa 11 kasoro. Anazidi kusogeza vinyama pale na vilimao. Baba alimuuliza, we mama, leo si ibada? Alitafakari, mke wangu mpaka saa hizi yuko hapa, leo sio ibada. Umeacha wokovu? Akasema nenda kanisani bwana. Akamwambia mimi nimechoka. Akamwambia nimekuambia inuka uende kanisani. Nimekwambia inuka uende kanisani. Mama, si unajua mtu unaweza ukawa umeokoka lakini una upungufu fulani wa kiroho. Ni mama linahimizwa na mume wake nenda kanisani. Limeketi tu. Anasema nitaenda siku nyingine. Baba anamwambia hapana, sio siku nyingine. Utaenda leo hata kama utakuta ibada imeanza. Anaona mama ataharibika kama wanawake wengine. Unajua alichokifanya yule baba? Alichukua pasi kabisa. Nini? Ilikuwa pasi na moto. Akaambia mama anatania, alimgusa na pasi kwenye hapa kwenye mkono hapo. Pia nenda. Kumbe amemuugusa. Unajua umepoa kiroho mpaka mume wako naye anakushangaa. Ibada kweli. Mwingine anasema mbona sihudhurii mkesha? Mimi nilikuwa mtu wa mkesha. Yaani watu wanaotafakari maisha yao ya kiroho, ambazo Hagai anasema vitafakarini njia zenu. Anajiuliza hivi, mbona mikesha mimi? Kwa hiyo mikesha sitaenda kabisa mpaka nife. Mbona nimeacha kuimba kwaya? I say eneo hili watu wengi waliokuwa wanaimba kwaya baada ya kuoa na kuolewa, unadhani wanaimba? Nendeni makanisani huko. Mchungaji, kumbuka washirika wako waliokuwa wanaimba, wakumbuke. Hawapo, hawapo. Masololisti wale wa zamani wao. Masololisti walipo, unajua masololisti wengi wanaolewa. Hivi nyinyi mnajua masololisti wengi wanapata kuolewa mapema? Mmeshatafakari hiyo nalo? Huwa wanaolewa maana wakati wanacheza pale watu wanampata nafasi ya kumuona vizuri. Wanaolewa. Lakini wengi pia walipoolewa hawakuendelea kuimba kwaya. Sio wanaume, sio wanawake. Hawa ni waliookoka ni kwamba. Tafakari njia zako mama. Mungu amekuwaje kwako siku hizi? Mbona anaanza tamaa mbaya? Yaani mtu anaanza tamaa kuwaza, anawaza tamaa. Anasema mimi zamani sikuwa nakaa na waza waza wa tamaa ya vijana, ya zinaa, na nilikuwa sina, nilikuwa nimetosheka na mke wangu. Lakini sasa hivi hawa dada dada wanaopita hapa ofisini kwangu wanaanza kumchanganya. Wanaanza kuchanganya. Umetafakari, tafakari, ulikuwa mzima, ulikuwa na uzima wa Mungu. Uzima unaondoka. Nakwambia hivi, ukichelewa kutafakari utajikuta pabaya. Kaa mlokole mwenzangu, tafakari njia zako. Au mwingine anasema, mbona magonjwa yananiandama? Siku hizi magonjwa mengi kiuno, magonjwa mengi ganzi, magonjwa mengi nini tena? Yaani watu na vitu vingi vitafakari, hujui ni ugonjwa gani. Unaitwa ugonjwa gani huu? Sema kiuno. Na wewe una huu mwingine anasema mganzi, vidole vimekufa ganzi. Ni kitu gani hicho? Watu hata tafakari ama hiki ni kitu gani? Jihoji, huenda utaenda kwa mchungaji, huenda mtapata majibu. Hivi niwaambie hivi, majibu yako wewe ndio utatafakari, wewe ndio utatafakari. Hivi ninavyokuambia hivi, wanaoumwa na miguu ya ganzi au wewe. Wanaoumwa na viuno hawaendi hospitali, nakueleza. Mwingine anasema vidole vyote vya mikono hivi hawaendi kokote.
Mambo mengine ni ya kutafakari. Wewe utakufa ganzi kimoja kimoja, vikijumlisha, vikajumlisha shingo, vikajumlisha kichwa, vikajumlisha pua, vikajumlisha tumbo, vikajumlisha kiuno, mpaka chini, yote vimekuwa ganzi. Haya, mwingine anasema mbona biashara haiendi? Mwenye hekima anatafakari, mbona biashara haiendi? Ni bidii ninayo, niingiza nguvu zangu sana pale, lakini biashara haiendi. Uwe na utafakari. Mimi nataka tutafakari, mbona amani ya ndoa yangu inaanza kutoweka? Mnajibizana na mama mpaka utadhani hapo ndani kuna kilabu. Mama akisema, baba anasema, baba akisema, mama anasema, mpaka pana ngumi. Nikasema jamani, wengine nikamwambia jamani, simrudi tu kwenye mikesha, tuendelee kuomba. Afadhali usikike unaomba Mungu, afadhali usikike unaomba Mungu kuliko hiyo hali uliyo nayo, kuliko hali uliyo nayo. Afadhali uwe na muda mwingi wa maombi kuliko muda mwingi wa kugombana na mkeo. Lazima utafakari. Mwingine anasema mbona hasira na siku hizi na hasira. Yaani mke wangu akiongea na pandisha katika uchumi. Mume wangu akiongea na siku hizi na hasira. Biblia inasema hasira hukaa kifuani pa pumbavu. Waza tena, waza tena. Wewe hujali lakini waza tena. Lakini ningeishia hapo kwa mtu aliyekoka anasema mbona watoto nao hawasali. Watoto ndani ya nyumba nao hawajui leo ni ibada, hawajui ni Jumapili. Wote watoto wanakula raha. Sio Jumapili, sio nini, watu wanaogelea tu. Watoto wanakula raha, eti wanaenda bichi Jumapili. Wakati fulani nilikaa na wasomi, mimi si niko hapo jamani, jirani na chuo kikuu jamani. Kakaa na baadhi ya kundi la wadada wakaniambia, mchungaji, sisi sio kwamba hatutaki kuolewa. Ila mimi nikwambie mchungaji wazi, mimi kwa nafsi yangu mimi singependa kuolewa na mwanamume mlokole sana. Mimi singependa kuolewa na mlokole sana. Unapenda mlokole gani? Asema napenda mlokole wa wastani bwana. Unajua mume anawaza ibada, mara semina, mara maombi. Yaani yeye akili yake tu kwenda kanisani, kwenda na mchungaji, wanaongea hapo, akitoka anaenda kwenye kipindi, mara apangwe sijui ana mama msomo, sijui nini. Namwambia mume wangu, kwa hiyo ina maana bichi hatutaenda tena mpaka kufa. Hatuna weekend moja tuende bichi. Yaani hakuna ile kwenda kwa wenzetu kwenye masendo, unaona? Hatuendi kwenye vikao vya harusi. Na unajua vikao vyote vya harusi na sendo ni Jumapili. Sasa mume wangu anasema, oh, hii siku ya Bwana, hii siku ya Bwana. Walokole namna hii baba, unataka kuolewa kweli, lakini mlokole sana nayo ni shida. Ni shida mlokole sana. Nikasema oh, oi. Nikasema oh, oi. Kumbe mchungaji tuna kazi ya kutengeneza walokole wa wastani. Walokole sana wanaweza wakakosa kuoa. Mambo haya yapo kwenye kanisa. Tafakari maneno yako binti. Haya maneno unayosema haya unayasema kama dada wa mjini, unasema kama dada wa mjini, lakini nakwambia tafakari. Upate mume aliye wa Bwana. Ni heri kuwaza kuwa na mume wa kwenye ibada kuliko kuwa na mume mlevi. Ni hivi, kuna tofauti. Sasa kwenda ibada imekuwa kero. Tafakari njia zetu. Lakini pia nataka nihame, nitafakari yetu, tutende tutafakari na mwenzangu huyu ambaye bado anatafakari, hajaokoka kweli, lakini anatafakari. Mtu huyu naenda kusema habari zake sasa, ni kweli hajaokoka, lakini mtu anayetafakari. Mimi ninao mambo ya kutafakarisha mtu huyu. Huyu ni mwenzangu na mimi. Mimi sikuachi. Sikuachi kabisa. Sitakuacha unapotea. Hagai anasema tuzitafakari njia zetu.
Ningetamani utafakari mambo kama haya, sio mengi, mambo kama saba. Huyu namtenga tafakari. Mlokole nimemtafakarisha mambo 10, lakini huyu anayeokoka mambo 7 tu kwa wastani. La kwanza, ningedhani mtu ambaye hajaokoka angesema hivi, mbona nasali lakini dhambi zimenishikilia tu? Mbona mimi ni mtu wa ibada, napenda kwenda ibada, naenda ibada ya kwanza, naenda misa ya kwanza, naenda sala ya kwanza, mbona sikosi? Lakini mbona na dhambi zimo naendelea. Mchungaji anakataza dhambi, nasikiliza na kweli napanga kwamba sasa hivi nitaacha, sasa hivi nitaacha. Jamani, tumeona mengi. Watu wanateswa na dhambi mpaka wanachukua hatua. Limoja hapa Kimara likasema hivi, liliamua siku moja likasema, mimi siwezi kukubali kuendelea na dhambi. Mimi namwambia huyu mwanamke asije tena usiku asikie. Sasa naona haya kumfukuza kama mbwa. Nataka nimuite mchungaji saa yupo hapa anisaidie. Siku moja akampigia simu mchungaji wa Kilokole. Akamwambia mchungaji, una nafasi kidogo hapo? Akamwambia nini? Akamwambia unaweza ukaja hapa nyumbani kidogo. Mchungaji akasema, huyu mataifa jirani yangu leo ananiita nini? Kijana huyu. Mchungaji akavaa vizuri pale akaenda. Akafika akakuta lidada limekaa pale kwenye kochi. Akamwambia mchungaji, mimi napenda kuokoka mchungaji. Kila siku tunajua mimi nakaa karibu na kanisani hapa. Mahubiri yako nakusikiliza. Na watu wengine nafanya kazi pale nao wanaokoka. Wananieleza. Kwa kweli nafikia hatua nakaribia kabisa kuokoka. Ila nina tatizo moja. Huyu hapa. Huyu dada huyu anapenda sana kuja, hata wakati mwingine sijamuita. Sasa kwa sababu tumetendeana mema mengi na nashindwa kumfukuza kama mbwa. Mchungaji nisaidie. Nisaidie mimi na mwenzangu huyu. Hatufurahi kuendelea na dhambi, tusaidie. Yaani kuna watu ni wewe unajiona wewe tu endelea na dhambi ukidhani kwamba watu wanafanana wewe. Watu wanatafakari, wanatafuta njia. Anasema mimi simchukii huyu. Na yeye ananipenda. Unajua ananipenda, kinachomleta hapa ni kwamba ananipenda. Tatizo kwamba tunapendana katika kitu ambacho ni dhambi. Hatujaoana, mimi sijaoa huyu. Na mimi si mume wake naye sio mke wangu. Lakini sasa mchungaji, kumfukuza kama mbwa, tumetoka naye mbali huyu. Tusaidie mchungaji. Akamwambia nianze na wewe uliyeniita. Wewe ungependa nini? Mimi ningependa kuokoka. Niseme wazi mchungaji. Mimi ningependa kuokoka. Unapenda kuokoka, mimi napenda kuokoka. Na mwenzako asema labda umuulize, mimi nimeona mambo ya kichungaji siingilii. Mchungaji akamgeukia huyu binti, mwanangu, mwenzako huyu anapenda kuokoka, hataki kukufukuza kama mbwa. Unasemaje wewe? Akasema mchungaji, hata mimi sio kama napenda dhambi, sipendi dhambi kabisa, tungeshakuwa tumeoana. Ila huyu akasema baba yake hapendi kabila ingine. Lakini sisi wote tusione hivi mchungaji, dhambi tunafanya, lakini sio kwa kupenda sana, tunatamani na sisi. Unajua watu wanataka kuokoka, wanatafakari kuokoka. Yaani nikisimama hapa najua na wazo hivi, ni nani hata katika wanaomsikiliza anayeweza kuwa kabisa anatamani kuokoka? Atafakari hivyo au aseme hivi, nazeeka, aibu hizi za pombe na tamaa mbaya zinaendelea nazo mpaka, nitaendelea nazo mpaka lini? Atokee mtu kama huyu anayetafakari. Au mbona rafiki zangu waliokoka wameachana na aibu hizi, mimi nashindwa nini? Ni swali la tatu hilo. Mtu ambaye hajaokoka anaweza. Au anasema hivi, nani anaweza kunizuia nisiamue juu ya maisha yangu? Na mimi nina familia. Nani anaweza? Nataka niamue. Nani anaweza kunizuia? Anatafakari. Mbona anakuwa kama anatawaliwa na watu? Siwezi kuamua kweli kuokoka mimi. Anaweza. Lakini atafakari basi.
Au anasema hivi, namba 5, nitaenda kwa waganga mpaka lini? Fedha zinaishia huko, nikae huko na mpaka lini? Tafakari hizi zitaleta wokovu tu. Biashara nimeziendea kwa waganga, sijaona kukiinuka. Hiyo ni namba 6, anajihoji. Lakini namba 7, kwa nini nife na dhambi mkononi, niishie motoni na Yesu yupo? Watu wenye tafakari hizi wanapata msaada wa Mungu. Hata leo katika wote nilioongea nao, tafakari hizi zote zinaleta uzima, zinaleta badiliko, zinaleta mafanikio, zinaleta uponyaji, zinaleta kuinuka, zinaleta mafanikio ya watoto. Haziishii bure. Hata kama mtu alikuwa hajaokoka, mwenye matafakari haya anafikia wokovu. Udhani wokovu unafikiwa na mtu ambaye hana tafakari. Wamejiuliza wenzako wameokoka, sasa mmoja wao ni mimi. Nimetafakari njia zangu mpaka nikasema yatosha. Niliteremka nikaenda kwenye ule mkutano wa Lokole kwa hiari yangu Nyamagana. Ilikuwa jioni ya tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka ule wa 77. Walipouliza nani yuko tayari sasa ampe Yesu maisha, niliamua nakupa nafasi katika somo hili. Tafakari itakuletea majibu. Nakupa somo la moyo wako. Weka moyoni kwamba kutafakari aliposema Hagai unaleta majibu na badiliko la mtu. Nataka nikuombee kwa sababu hautaishia kusikiliza. Waliookoka watatengeneza njia zao. Ambao hawajaokoka watamkimbilia Bwana ni Mwokozi, yuko tayari. Ufumbe macho kama tuko mahali panaporuhusu, ufumbe macho. Kama sivyo, wewe utajua la kufanya baada ya maombi haya. Kama ambavyo nimeshasema wakati mwingine, wengine watakuja hapa, nitawapokea. Wengine wako Songea, wengine wako Sumbawanga, wengine wako Bukoba, wengine wako Katesh. Watakwenda kwenye kanisa linalohubiri kweli hii ya Yesu Kristo iletayo wokovu, iletayo amani kwa watu wote. Watakwenda huko. Hakuna mtu mjinga sana asiyejua kwamba kanisa hili sio sawa, mahali hapa sio sawa. Mungu ametupa akili tuzitumie. Tuombe. Baba, nimesema maneno haya ya uzima ambayo yalinenwa na nabii Hagai kwetu, kwa kwamba ulisema naye ili patokee kujihoji. Je, huu ndio wakati? Anauliza, huu ndio wakati wa kukaa kama tulivyo, wa kuacha mambo yaende kama yalivyo? Mtu mwenye tafakari anamkumbuka yule, anakumbuka kitabu cha Mhubiri, siku ya mafanikio atafakari, afurahi. Siku ya mabaya atafakari, achukue hatua. Tusaidie katika watu hawa ambao tumesema pamoja, tumesikia neno hili. Hata mimi nina huduma, nina mke, nina utendaji. Nitafakari, je, huu ndio mwisho wa utendaji? Hii ndio bidii ya mwisho ya huduma? Hii ndio bidii ya mwisho ya kuokoka watu? Hii ndio bidii ya mwisho ya kuwaendea watu? Kila mmoja atatafakari njia zake. Mungu nakushukuru kwa kuwa umetupa kutafakari. Siku hii unaposema nasi tumesikia. Tupe Bwana kutafakari, lakini Bwana tupokee, ukawapokee wote wanaokuja kwako kwa sababu wametokana na tafakari hii. Wanaokoka Baba na iwe furaha juu mbinguni, wanaotengeneza Baba na iwe utukufu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen.